Sifu Yesu Kristo. Sasa nisikilize kwa makini. Unawakumbukaga marehemu wa kwako au umewasahau? Sikiliza, mwanadamu sio ng'ombe, sio mbuzi, sio mbwa, sio mnyama. Mwanadamu ni kitu cha thamani machoni pa Mungu, na wala thamani yake haipotei kwa kuwa amekufa. Nisomee haraka sana kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 13 aya ya 20. Nikuonyeshe thamani ya mwanadamu. Hata akiwa amekufa bado Mungu anamheshimu.
Kitabu cha pili cha Wafalme
Sura ya 13 aya ya 20.
sura ya 13 aya.
Aya ya 20.
Neno la Mungu linasema, Elisha akafa, nao wakamzika.
Elisha akafa nao wakamzika.
Basi vikosi vya Wamoabi wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu,
Sasa miaka imekwenda tangu Elisha amezikwa, miaka imeisha mpaka Elisha ameoza, amebaki mifupa.
angalia,
Sasa siku nyingine wameenda kufanya maziko ya mtu mwingine kwenye makaburi yao.
angalia.
Walipokuwa wanazika mtu, rudia hapo anza.
Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini.
Ndio waliona kikosi. Sikiliza, wakaona maadui zao wanakuja. Ilikuwa kipindi cha vita. Sasa tutafanyaje na hatujachimba kaburi? Wakasemaje?
Wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha.
Wakasema bora tumtupe huyu mtu kwenye kaburi la Elisha. Uzuri wa Israeli hawachimbi kaburi kama la kwetu, wanachimba kwenye pango, afu mlangoni wanaweka jiwe kubwa. Ndio maana hata kaburi la Yesu mkiangalia picha yake mnaona. Kwa hiyo wakafungua kaburi la Elisha haraka haraka, wakatupa ile maiti kwenye kaburi la Elisha. Nini kimetokea?
Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha,
Mara yule maiti alipogusa mifupa ya Elisha,
yule alifufuka.
unaniharibia upako aisee, yaani unaniharibia kabisa.
Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha alifufuka,
Alifufuka. Endelea.
akasimama kwa miguu.
Akasimama kwa miguu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mimi sipati picha hapa kwamba wajamaa wametupa maiti kaburini wakakimbia, maiti ikainuka. Sasa wakati maiti inatoka, sielewi kama wajamaa waliongeza spidi au walipunguza, mimi sijui. Msifu Yesu Kristo. Lakini ninachotaka uelewe, mifupa ya Elisha ilitenda muujiza wa kumfufua mtu. Sikiliza vizuri, unapoenda kumsomea marehemu misa, unapomsomea marehemu misa, kama huyo marehemu yuko toharani, ile sala yako inamsaidia kupunguza muda wa kukaa toharani au kuondolewa toharani. Unanielewa? Ile misa unapomsomea marehemu, aidha itapunguza muda wake wa kukaa pale au itamtoa, ataenda mbinguni. Kama ameshaenda mbinguni, sifu Yesu Kristo. Huyo unayemsomea misa kama ameshaenda mbinguni, unapomsomea misa, yeye kule mbinguni anaona duniani kuna mtu amenikumbuka, na kwa kuwa hahitaji kusomewa misa, yeye anaanza kukuombea wewe ulioko duniani. Sio kama unanielewa? Sifu Yesu Kristo. Kwa hiyo haijalishi kwamba unayemwombea misa yuko toharani bado au amekwenda mbinguni, zote zina baraka. Ukimsomea aliyoko toharani anakwenda mbinguni, na akifika anaanza kukuombea. Lakini ukimsomea aliyoko mbinguni, yeye anajua kuna mtu, kuna rafiki yangu anayenipenda ambaye ameniombea. Sasa sihitaji maombi, yeye anageuza maombi yake yanakuwa ya kwako wewe ulioko duniani. Nisikilize tu, unapoenda kutengeneza kaburi la mtu yeyote aliyefariki, kama yuko toharani, zile sala unazosali wakati unatengeneza lile kaburi au baada, zinamsaidia, ama ataondolewa toharani ama muda wake utapunguzwa wa kukaa toharani. Kama yuko mbinguni tayari, Unapoenda kutengeneza lile kaburi, sikiliza, kwa kuwa ile mifupa sasa ni ya mtu mtakatifu iliyoko pale, lile eneo ni na lile eneo na lenyewe ni takatifu. Kwa hiyo unapofika tu pale kaburini, sikiliza, umekanyaga mahali patakatifu, nguvu ya Mungu inashuka inakusaidia. Nenda kamuulize mtumishi wa Mungu, Sister nani huyo anaitwa Mbawala Wasongea, Benedicta Bernadeta Mbawala Wasongea, yuko kwenye mchakato wa kutangazwa mtakatifu mwenye heri sasa hivi, maana sehemu ya kwanza ya mtumishi wa Mungu imeshapita, kwa hiyo yuko kwenye sehemu ya mwenye heri. Baadaye wataanza mchakato wa mtakatifu.